Pia nitasoma maoni yako kuhusiana na hiki ambacho unakwenda kukipata kwenye wakati huu mzuri kabisa wa kibiashara. John Lupokela huyu hapa kwenye Kibiashara Zaidi.
Supa Breakfast. Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, habari za wakati huu, Mungu na mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana Afrika Mashariki na yule ambaye anatushuhudia duniani kwa ujumla, karibu sana. Lakini kibiashara zaidi, na ni utaratibu mzuri tu ambao huwa tuko nao kuhakikisha kwamba tunazungumza na wadau mbalimbali. Sawa bana. Sasa kabla ya mdau kutuambia ni zipi faida za kiuchumi, anaweza kutuambia hapa mengineyo kwanza, alafu anapiga kwenye mada. Karibu sana ndugu yangu, kianza jina lako.
Asante. Kwa majina naitwa Kevin Makweta, ni mchangiaji wa hii mada inayohusu mwendokasi.
Ndio.
Faida za mwendokasi, kwanza,
Kiuchumi sasa kama mwananchi huko inapokamilika vizuri.
serikali yoyote duniani inategemea kodi. Kwanza itapata kodi, hiyo ni faida namba moja. Faida namba mbili, inarahisisha ile kero ya usafiri. Faida namba tatu, watu tutawahi makazini na shughuli mbalimbali kupitia huu usafiri wa mwendokasi.
Ndio.
Lakini tukija kwenye changamoto zake, changamoto ya huu mwendokasi ni usimamizi tu mimi naona. Waziri anayehusika na swala la uchukuzi ameshindwa kusimamia hii wizara. Kwa sababu gani ameshindwa? Tunaziona mwendokasi zipo, lakini bado kuna kero ya abiria.
Kero gani ndugu yangu umekutana nayo wapi?
Abiria wanapata kero ya usafiri. Mimi nimewashuhudia wiki iliyopita kwa macho yangu Kimara Korogwe. Pale Kimara Korogwe abiria anakata tiketi ya mwendokasi, anakaa hadi masaa mawili mwendokasi hazionekani.
Acha bana.
Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Tulienda kwa baadhi ya uongozi wa pale Kimara Korogwe, mimi nimekaa.
Kuuliza. Inabidi uulize bana.
Mimi nimeshakaa, siongei bla bla. Mwaka uliopita nilikuwa Kimara Korogwe.
Unaishi Kimara Korogwe wakati huo.
Niliishi Kimara Korogwe mwaka uliopita. Tuliwatafuta baadhi ya nyadhifa za serikali, wale viongozi wa chini.
Bwana vipi?
Bwana vipi ili swala? Wakatuambia watalishughulikia, watalishughulikia. Imepita mwaka mmoja hadi sasa. Sijui umenielewa?
Ndio. Si ndo kama hivi limeshashughulikiwa sasa.
Kwa hiyo bado halijashughulikiwa, kwa sababu hadi sasa hivi ninavyoongea, huyu waziri anayehusika na uchunguzi namuagiza mimi, sikiliza basi, nisikilize mtangazaji.
Ah, sasa wewe unamwagiza kama nani? Wewe chambua.
Kwani huyu waziri alichaguliwa na nani?
Ah, hicho.
Kabla hajawa waziri, subiri basi. Kabla hajawa waziri walimchagua watu gani? Si wananchi kama sisi tulipiga kula, huyu akawa mbunge. Alipopata ubunge rais akamuona akamchagua, si ndio? Kwa hiyo mimi kama mwananchi nilopiga kula nawakilisha wananchi waliomchagua huyu mbunge anayehusika na wizara ya uchukuzi, afike Kimara Korogwe aone kero za mwendokasi. Sijui unanielewa mtangazaji?
Nakuelewa hapo.
Nchi hii vijana lazima tuseme ukweli. Tusiposema ukweli tukiwa na nguvu, tukizeeka tutashindwa kuongea.
Eh?
Nyerere kama asingekuwa jasiri wakati akiwa kijana angeshindwa kutawala nchi.
Ndio.
Alikuwa na ujasiri, ndio maana alitawala, wazungu wakamwamini. Tunahitaji vijana wabunifu, tunahitaji vijana wenye weledi, tunahitaji vijana ambao wanaweza kuikosoa serikali, ila tu wasitukane.
Wasitukane. Wasitoe kauli zisizofaa, kauli chafu.
Kwa kauli chafu kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Sijui unanielewa ndugu mtangazaji?
Hapo nimekupata.
Kwa hiyo ili swala ni kero. Kero kwa sababu gani? Kero kwa sababu wizara imeshindwa kusimamia, kwa sababu chombo chochote cha moto kikisha kizi vigezo vya kuanza kutumika kuwasaidia raia, lazima kitaharibika. Mwendokasi ikiharibika, spare tunazo? Hili ni swali. Mwendokasi zimeharibika mfano 10, spare zipo? Hii ni sababu mojawapo inayosababisha mwendokasi zishindwe kukizi haja ya wasafiri.
Safi.
Wasafiri tunakata tiketi, lakini mwendokasi bado hatuzioni.
Okay. Umesikia ikizungumzwa kwamba msajili wa hazina Sawa bwana eh? Mchechu Nehemia yeye akisema kwamba sekta binafsi inakwenda kuendesha mwendo kasi. Hili pia unalipokea kwa namna gani kama mwananchi huko wa kawaida?
Na hicho kitu kilitakiwa kianzwe mapema.
Okay.
Lakini uzembe huu, kwa hiyo uzembe uliofanyika,
Lakini sasa tayari mambo yashakaa vizuri bila shaka. Wewe umelipokeaje sasa?
Mambo yashakaa vizuri mtangazaji.
Sasa nitarudi kwako tuje kupiga finalization kwako na wewe. Mdau huo unasemaje bwana?
Hii plani ni nzuri sana. Tena mimi naisifu sana hii serikali.
Unaipongeza serikali.
Sana, yani kwa hichi kitu, kwa hili wazo.
Hili la kwamba
bado mimi naongea kwamba hili ni wazo. Hani bado Bado halijaanza kutekeleza.
Bado ni wazo?
Yani hata nisikilize sasa nikwambie. Tunafahamu hii kauli ya pagu na paguzi tunafahamu eh. Hili ni wazo. Na ukiangalia vizuri hapo mkataba ni
Hii sekta binafsi kuendesha mwendo kasi.
Yani safi.
Ila bado ni wazo.
Yani safi. So wamesema mkataba miaka 12.
Miaka 12.
Mimi naona miaka 12 ni mingi sana.
Mingi sana.
Wangempata trial ya miaka 2. Ili serikali iangalie, je, huyu mtu tulimpa ni sahihi? Hizi gharama ambazo sisi tumetumia kuleta kujenga barabara kwa kodi za wananchi, je, kodi zimekwenda sehemu sahihi? Ili tujue kwamba hii sekta iliyopewa ni sahihi. Na ukiangalia plani yao jamaa kama ikienda vizuri itakuwa ni safi. Kwa sababu ukiangalia kwamba mradi unaanza 2017 mpaka sasa una mabasi 110, si ndio? Lakini serikali imefeli.
Yaani wewe unavyoona pamoja kwamba mradi
Sio mimi naona hiyo kitu kipo wazi toka 2017
2017 mradi umeanza.
Wamefeli.
Mpaka kufikia sasa wamesema wana mabasi 110.
Wana mabasi 110. Wamefeli maana.
Wewe ukizumu unaona Kwa nini?
Wamefeli. Kwani njia zipo ngapi? Maana tunaanzia njia ya Kimara mjini, Moroko
Kimara kwenda mjini Posta, Moroko kwenda mjini Posta, Hapo hapo Moroko kwenda Kimara.
si ndio? Sasa ndio hizo njia tatu tuseme tu.
Njia tatu.
Hizo njia tatu za gerezani, sio Kivukoni na Moroko, ni njia tatu.
Muhimbili.
Mabasi 110 ni mabasi mengi sana.
Ndio.
Mengi mno ambayo haipaswi wananchi kukaa kwenye vituo vya mwendokasi kwa muda unaozidi nusu saa.
Kwa muda mrefu.
Yani hiyo ni minimum time tunaozungumzia kwa mabasi 110. Umeelewa? Na ukiuliza, je, sasa unaona unavuta picha tu mabasi 110 kwa hizi njia chache. Mbona watu wanapanga foleni sana? Ukitoka ukaenda pale hapa Jangwani unakuta mvua ikinyesha mabasi yale yanaelea kama maboya. Sasa unajua sasa mabasi yanaelea kama maboya. Afu kwa pesa zetu unajua sio bwana tunalipa kodi.
Inakuwaje?
Tunapokunywa soda tunalipa kodi, tunafanya wewe tunaumia. Umeelewa?
Sawa. Wewe bwana
Kwa hiyo nasema hivi
ila la hili ambalo umelifikia ni zuri.
Ni nzuri ila tu wapunguze miaka.
Wapunguze miaka isingekuwa 12.
Alafu nimeona kingine wameanza trial la ile basi jipya la Brother.
gesi lile, wamelijaza gesi.
Ukiwa unatoka mawasiliano nili njia ya Mwenge, ukiwa unakuja mawasiliano kuna kituo cha gesi.
Pembeni hapa.
Ushakuta foleni yake ya magari pale?
Wewe inategemeaga kuna siku foleni ipo kubwa.
Mimi kwa siku nishakaa pale dakika 20 nasubiri gesi.
Wewe ulivyoenda kujaza
Kutia kitu pale. Nimekaa dakika 20 pale. Kwa hiyo magesi Kwa hiyo maana yake ikiingia bwana, hebu tusibahatishe, tufanye kitu ambacho kina nili tunakaa nacho.
Hii nayo inakuathiri.
Kama hizi tu petroli tunakaa nusu saa hivi, gesi hizi tutakaa masaa 5 hapa. Gesi itakuja kukwama, itakwama hapa katikati Moro hapa kituo hamna. Hebu tufanye kitu ambacho tuna uhakika nacho.
Bwana unaitwa nani ndugu yangu?
Mbewa.
Bwana umesikia Mdewa anavyokuchambulia? Jamaa ameanzia mbali bwana. Yeye amepongeza, amemwambia serikali hongereni sana. Je, wewe kama mwananchi wakati unatoa hii hongera, unafikiri kwa nini unatoa hongera? Kwamba kuna namna uchumi utaongezeka na wewe unanufaika kama mwananchi?
Nanufaika kwa sababu tunaangalia nili, I mean, wanasema obstacles za sisi kwenda kuzalisha. Unajua uchumi uongezeke, maana sisi sasa ni nini, sijui, ni vikwazo ya
Yaani hizo obstacle maana yake yani vikwazo ambavyo vinamzuia mwananchi kwenda kwenye shughuli za uzalishaji mali.
kwa sababu ukizungumzia uchumi lazima wananchi utoke.
Haya bwana, ndugu yangu asante sana ndugu yangu. Bwana hapo nimekupata vizuri kwenye hili la mwendokasi na uchambuzi wako kama mwananchi raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kalista sema
Huu mradi una faida kubwa sana kwetu sisi wananchi.
Faida gani?
Faida ambayo sisi wananchi tuna faida nayo na huu mradi, kwanza inatupeleka kwa haraka kwenye maeneo yetu ya kutafuta hela na kuturudisha haraka kwenye maeneo yetu ya kupumzika na kuiona familia zetu zikiwa Zimetulia, na ukifika na chochote familia ndo zinanenepa.
Ndio. Ndio.
Sasa huu mradi kwa unatugusa moja kwa moja wananchi.
Ndio maana yake.
Pia serikali nayo inapopata pesa itakwenda kununua madawa hospitalini, madawa yataongezeka. Itaongeza mishahara kwa walimu, walimu watapunguza ile ya kudukabakaba mitaani wazazi.
Ndio.
Kwa hiyo huo mradi una faida kubwa sana. Lakini shida iliyokuwepo ni Wizara ya Uchukuzi.
Sasa changamoto, kwani wewe unainyoshea uchukuzi? Kwani uchukuzi ndio yuko pale? Pale sio kwa watendaji baba.
Wapo watendaji wameajiriwa na nani? Wamewekwa na nani pale? Ndio maana tukaweka Wizara ya Uchukuzi, ndio inawasimamia hawa watu kuangalia. Wenyewe ni rahisi kukimbia kwenda kuwaonya bwana ya hapa jamaa yangu kasema gari zilianza 110. Lakini ukienda sasa hivi mtangazaji, ukazihesabu zile gari 110 hazifiki.
Kapero unasema?
Ziko 14 zinazofanya kazi.
Kapero, hebu kwa serious basi. Yaani 14 vipi wakati gari tunaziona?
Ziko 14.
Sasa gari umeambiwa ziko 110. Wewe unasema
Gari ziko 110. Ziko 110 katika makaratasi. Pale kwenye walikozipaki pale ambazo zinaelea kama maboya. Ambazo zinafanya kazi mpaka leo hii ni 14.
Ngoja vizuri.
Sasa kuwepo na gari na kufanya kazi vitu tofauti. Gari zipo 110 na uwekezaji ataleta gari 177. Ukijumlisha hapo ni kama 287.
Na ushe. Kwa wewe unakataa anachosema huyu ziko 10.
Gari zipo 110. Gari zipo 110, sio 14. Zipo 110 lakini
Mbona mimi sielewi yani.
nimesema kwamba serikali ilifeli, lakini
Hebu nimsaidie.
Ngoja nimsikie kabisa.
Hebu nimsikilize vizuri.
msikie.
Hajanielewa.
Mimi jamani
Gari katika ukienda TRA zio 110.
Na 10
Zinazofanya kazi. Zinazofanya kazi. Gongo la nani Mbezi, nani Posta ni 14 tu.
Wewe umeitwa wapi hiyo idadi?
14. Ehe.
Lazima useme kwamba bwana mimi nimeitwa sehemu fulani. Hapo sasa hivi chuma iko kwa ujamaa hapa unampokonya. Aliwapa tagi tu. Aliwapa tagi. Ngoja amalize bana. Maliza baba. Au unampa kwanza kijiti?
Hapana.
Umkubali.
Hapana.
Haya, umesikia anasema gari ziko 14, atatuambia ziko 14.
Mtangazaji.
Na wewe hizi hii 110 umezisoma.
Zipo.
Mtangazaji.
Zimeandikwa.
Kuanzia 2017 mpaka sasa hivi gari zipo 110.
Si ndio imeandikwa hapo umeisoma?
Imeandikwa
Haya. Bwana huyu jamaa amesoma kama ilivyoandikwa. Teki yako ya kuhitimisha ni kwamba kwenye hili wewe lako ni lipi? Kupongeza na yani la kuhitimishia hapa.
Mimi nahitimisha na hivi. Ninawapongeza kwanza kwa kazi ambao wameifanya kutambua kwamba sekta binafsi inaiweza kuiendesha huu mradi kuliko serikali yenyewe.
Sawa.
Serikali ina wezi wengi. Lakini
utaambiwa thibitisha Kalista.
Si magari haya yanayotembea barabarani. Tuna magari 110 yanayotembea barabarani mangapi?
Ndio ile nilosema, oh mimi mwenzenu sina wazazi itafuata hapa. Kwa sababu hiyo bwana thibitisha, oh mimi mwenzenu.
Narudia tena mtangazaji.
Tusirudie. Wewe tufanye hivi. Tufanye hivi. Unahitimisha kwamba jambo ni jema, lakini usimamizi
Jambo ni jema, waliko upeleka inaweza ikawa ahueni kwetu sisi.
Haya sawa. Basi tuhitimishe hivyo bwana. Hapo tumekubaliana. Au?
Kubaliana nini?
Haya basi.
Mtangazaji, hapa hakuna kukubaliana juu ya hii serikali. Yaani hii tunakubaliana kwamba kwa jinsi wameleta mradi huo.
Tumekubaliana kwamba Mradi unaenda Si ndio hapo?
tumekubaliana kwamba ni sahihi. Sasa bado hatuwezi kukubaliana kwamba tayari mradi mpaka uanze. Ndio tunasema sasa hongera serikali, tunaipa hongera serikali.
Tumekubaliana lakini
tunachokisifia hapa ni mikataba.
Kukubali kwamba kuna mkataba na kampuni binafsi.
Lakini utendaji wenyewe Tunasubiria bado.
tunasubiria. Haya sawa. Sawa, sawa. Bwana Kapero utakuwa mwisho. Wewe ulikuwa unasemaje?
Mimi ninachokiona. Pamoja serikali waingie mkataba wa sekta binafsi. Aingie na nani? Mimi ninachokiona lawama itaenda tu kwa serikali.
Yeke vizuri mic hapo ngapi pale.
Lawama itaenda kwa nani? Kwa serikali. Na mimi ukiniambia serikali hawawezi kusimamia, mimi nakataa. Serikali ina vyombo vikubwa sana na ina ubavu wa kusimamia. Sema tunafanya kazi kwa mazoea.
Tunamweka mtu nafasi kwa sababu ndugu yangu huyu nilisoma naye, ndio hiyo shida. Lakini wako watu wakipewa ile nafasi wanaosimamia na magari, watu magari yatakuja Tegeta hapa, watu watapanda.
Jibu mada yetu.
Mada yangu
Kiuchumi sasa ina faida kwa namna gani kama mwananchi wewe, mradi unapokuwa vizuri?
kiuchumi, magari yakiwepo mengi uchumi unafunguka. Mfano mimi sasa hivi naweza nikapanda gari hapa mwendokasi nikaenda Kariakoo, nikaenda Posta. Maana yake ndafanya kama ni dalali hapa. Ndaenda Posta kwa saa tu moja ndafanya shughuli na nitarudi haraka. Lakini kama usafiri ukiona kusuasua, uchumi na dorola.
Kapelo, tufungie
Cha kwanza nikae niwashukuru wadau wote, alafu nichukue chombo hiki cha habari East Africa kimeibua mambo mengi na serikali sisi wadau yamejaribu kufanya nini? Kuwafikia. Maana haya yote ni kwa sababu mlitufikia na tukaanza kupata sauti. Nasema kwamba haya ni matunda kwa wadau wote, jipigieni makofi. Maana wadau kwa sababu hili mliliibua nyinyi. Sawa. Huu mradi utakuwa mzuri na utakuwa mbaya.
hapo hapo mara moja hapo.
Mara moja hapo hapo. Kwanza huu mradi una 10% za watu.
Mzuri na mbaya. Kwa nini?
Yes. Huu mradi miaka 12 mtu hajaanza hata moja, anampa miaka 12. Ina maana ukivunja mkataba wake huyu, jua utalipa hela ndefu. Na ndio maana kanuni zetu zinaanzia hapo. Mkataba ni mrefu. Akifanya ndivyo sivyo, ukivunja mkataba wake unampa fedha yake inayotakiwa yote. Hasara kwa nani? Si kwa serikali na wananchi, hasara kwa wananchi, serikali si yenyewe, kwa wananchi mnaanza kupata shida. Tungempa muda mfupi kwamba bwana, muda huu tukuangalie umefikia wapi, ukishindikana tafute mwingine. Lakini miaka 12 huyu mwamba akisuasua, tutegemee maumivu.
Okay.
Kama utaenda sawa ni jambo la kushukuru Mungu, tunataka liende livyo. Lakini ninachokiona mbele ya safari, kuna watu wameshaweka hela yao kwamba bwana, ukisuasua hapa, ukipewa utanipa changu, mimi nitaondoka zangu, nitaenda kufanya mambo yangu nyumbani. Liko hivyo. Ukienda vizuri huu mradi pia kwa faida inaweza zikawa nyingi kwa watu kusafiri kwa wakati, kurudi kwa wakati, waende kwa wakati, warudi kwa wakati. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi hao mradi ambao nimesema walishashindwa, ambao mlikuwa watu wanachangia, wanasema kwenye magazeti, huyu Mchecho ametuambia magari 110, anatuambia mabovu mangapi? Yeye ameenda TRA, ameenda ile takwimu ya TRA inayosema magari yanasomeka ni mangapi, kaleta kwenye magazeti.
Hapo na inukuu hapa afu endelee.
Sawa sawa. Yeah.
Anasema mtendaji mkuu akitoa ufafanuzi, sawa bwana, mtendaji mkuu wa DART Dr. Athman Kihamia alisema huduma ya usafiri wa mabasi yaendayo kasi hivi sasa inatolewa na mtoa huduma wa mpito ambaye ni kampuni ya UDART ambayo hivi sasa ina mabasi 110. Alieleza kuwa mchakato wa mazungumzo ya kutafuta mbia wa kuendesha shughuli za usafirishaji kupitia mfumo wa mabasi yaendayo kasi jijini Dar es Salaam ulianza mwaka 2017 wakati serikali ilipotangaza tenda ya kutoa huduma hiyo kwa watoa huduma binafsi chini ya sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP hiyo. Sawa bwana. Kwa hiyo alifafanua na hii alizungumza bila shida na gazeti la Nipashe. Tuendelee.
Safi kabisa. Kwa akili ya kawaida Dar es Salaam hii iwe na magari 110. Wewe unafikiri watu wanalewa wa Mbezi watakaa kwa foleni? Kwa kuangalia hata kwa macho yako ya kawaida, mabasi 50 yaende Mbezi. Haya 50 yagawanyike huko. Foleni hauwezi kuiona Mbezi siku moja. Wewe angalia daladala za Kariakoo. Za Kariakoo. Kariakoo kutoka Tegeta Kariakoo.
Kariakoo.
Zikipita hapa 6, hapa vituoni watu hawapo. 6 peke yake hawapo. Sasa ukiangalia mabasi 110 yangekuwa yanafanya kazi, hakuna yote yanafanya kazi, hakuna foleni hata moja.
Yote.
Watu wasio foleni. Sawa. Ukitaka ili ujue hili, wewe ukitoka hapa nenda Jangwani pale ukahesabu mangapi ambayo yamelala pale. Maana tunaposema hivi
Sasa wewe 14 ulikuwa unaitoa wapi?
14 14 takwimu nayo. Ninachokuambia hata wewe ukianza leo nenda pale uandike namba kwamba gari fulani limeenda, hii limeondoka. Ukija kufika muda utaniambia ni magari yako mangapi yanafanya kazi. Hizi zote tunaenda kwa story.
Okay.
Tukubaliane nazo na wenyewe hawezi kusema kama mabovu mangapi. Maka amekwambia ni 110, mabovu mangapi asemi. Kwa akili ya kawaida huwezi kuona magari yako 100 na si ndio? Ukaona watu wanakaa kwenye vituo kwenye foleni, haiwezekani, hilo kitu hakipo. Na ndio maana wamegundua kwamba huyu kashafanya nini? Kaisha shindwa, ndio maana watafuta mwekazi mwingine.
Kwa kuhitimisha.
Kwa kuhitimisha, Tunaomba kama walivyoingia mkataba na huyu mwekezaji, wajaribu kumsimamia kwa 100%. Wamsimamie kwa 100%. Wakilegea kumsimamia, yatakuja baadaye taaribu, serikali itaanza kumlipa gharama zake zote za miaka 12.
Sawa, asante sana bwana Kapero. Mdau ulisema unataka kuweka neno eh?
Huyu uliosema ana mabasi mangapi? Maana nilikusikia mara kwanza usema jamaa ana mabasi mangapi ndio muhusika wa nani?
110 hapa ametaja kwa mujibu wa Dr.
Asa
mkurugenzi mtendaji mkuu.
serikali hapo inatuletea Mtendaji mkuu huyo. Huyo mtendaji mkuu anatuletea masiala.
Yeye sio mtu wa huduma lakini
hawezi akawa na mabasi 110.
Yeye ametaja idadi ya huyo mtu wa huduma mabasi alionayo.
Yaani hapo mimi kwa mimi mwananchi inabidi anifafanulie vizuri. Hayo mabasi 110 yanakuja huku upande wa Tegeta tu au mabasi 110 kwa ajili ya Dar es Salaam nzima?
Mweleweshe. Ngoja nakuwekea hapa hapa. Mweleweshe.
Samahani ndugu mwandishi wa habari, hivi.
Mweleweshe.
Haya magari kwa mimi uelewa wangu ni ya Dar es Salaam. Afuna kingine
alivyokufafanulia uelewa wako.
Wewe si wataka niufahamishe, sasa tulete game hapo kama Simba na Yanga.
Sasa unanifahamisha kwa uelewa wako, ufahamishe kwa jamaa
Iko hivi. Gari 110 kwa mimi, gari 110 zilikuwepo toka 2017.
Nyingine zinakuja 100.
Zingine zinakuja 177. Kwa mimi, kwa 177 kweli zikisimamiwa zinatosha kwa Dar es Salaam.
100 umesema 100?
Na 7.
Hizo kwa ajili ya Tegeta au Dar es Salaam nzima?
Dar es Salaam nzima.
Dar es Salaam nzima magari yao ni madogo.
Hapana.
Hapana, vipi?
Niulize kwa sababu Niulize kwa sababu gani?
madogo, Dar es Salaam sio mchezo.
Ruti ngapi?
Niulize kwa sababu gani? Haya magari, kwa sababu mimi ni mtaalamu wa usafiri. Nimetembea hizi route kwa wakati zile gari 114 zinatembea mwanzoni. Wakati mwanzoni zinaanza. Kulikuwa hakuna shida. Tulikuwa tunaenda vizuri, hakuna mtu analalamika. Sasa baada hapa katikati hapa hadi sasa zinaonekana gari sasa zikiharibika zinatupwa kule, zinabaki 14.
Naomba uweke kituo na mimi niongee.
Umeelewa bana? Sasa nakuweka sawa wewe. Ukiniambia chache na kukatalia 177 zinatosha.
Sawa, kwa hiyo iko hivyo kwamba iko hivi.
Ngoja kwanza tueleweshane. Huyu jamaa anasema yeye ni mtaalamu
wa usafirishaji.
Mimi mzaliwa wa Dar es Salaam. Utaalamu wake na mimi mzaliwa vitu viwili tofauti. Yeye utaalamu wake kapata shule, shuleni wanaiba hawa mitihani. Utaalamu sio sahihi.
Lakini yeye ni mtaalamu. Yupo kwenye sekta.
Utaalamu wa wizi wa mitihani.
Kwenye sekta sasa.
Sikiliza tuachane na mada hiyo.
Haya, tupe fakti zako. Haya, sogeza mic.
Wala.
Ulikuwa unataka kusemaje?
Mimi nasema hivi, haya magari ni machache na wanatuletea masiala. Kwa shauri kama imekuja mwendo kasi, habari ya kusema sijui kuna daladala, kama ungejua kuna daladala hizi zisingekuja. Mizali zimekuja hizi, habari ya daladala kwanza tuache. Twende na hizi gari ni chache.
Sawa. Sasa
bwana. Alafu pili, huyo msimamizi anaosema kwamba wanaingia katika sekta binafsi. Huyu wa sekta binafsi huyo asituletee masiala. Sisi wananchi tunataka jambo linyooke ujue.
Ndio.
Mambo kuleta sijui ujanja ujanja, analetwa mtu ana magari yake kama alivyosema 110, 110 hapo wakati anaanza kazi anakuwa mapya. Huko mbele ya safari kuna mengine ataharibika. Ndio anarudi pale pale anakuwa 70 na 50. Sasa anasema yanatosha, yanatosha, gari kama binadamu linaumwa nalo.
Haya, tia nukta, weka nukta.
Nasema hivi, haya magari kabla hajatoa kauli kwa wananchi, warudi tena mezani ya magari machache.
Bwana, sisi kwanza tuwashukuru sana wananchi watoa maoni. Lakini sisi tunaamini katika kile ambacho mamlaka wanakwenda kukifanya. Lakini sisi tunaunga jitihada mkono, wanasema yale mazuri ambayo yamekuwa yakifanyika katika kuhakikisha kwamba huyu mwananchi anapata neema zaidi na ananeemeka bwana na mambo mazuri. Nimeona kuhusiana na huo mkataba, haya 177 ni ya kuanzia, lakini wamezungumza pia kuhusiana na moja ya gari jipya ambalo limekuja la majaribio, linatumia gesi, linabeba abiria takriban 155. Litaanza safari kwa barabara ya Moroko gerezani. Kwa sisi tunaamini katika mamlaka, tunaamini katika yote ambayo wanatenda, lakini yote kwa yote tumekubaliana katika kufunga kwamba ubia ni mzuri na usimamizi ukienda sawa inavyotakiwa, wananchi sisi tutafurahi na tutaona mambo kuwa mazuri zaidi. Si ndio tulivyokubaliana jamani? Mimi naitwa John Lupokela, asanteni sana kwa maoni yenu jamani.
Breakfast. Kibiashara zaidi.
Chani wa China tu, wa Marekani, wa Singapore, wa Hindi, sasa inakuwa ni vitu gani?
Tunataraji mambo mazuri, mwendo kasi mikononi mwa wawekezaji, tusisahau madaraja ya juu ya kuvukia wananchi. Anaitwa Ali J kutoka pale Kariakoo.
Kwa adha nilikuwa nafuatilia jina kwa adha ya mwendo kasi. Sasa hivi wananchi wasema bora apewe yote, sisi adha hiyo iondoke.
Mimi nimewahi kuipitia hiyo.
Kwa hali jinsi ilivyo mjomba, tumpe tu mchungu au mtei basi tuondoke.
Kuipitia hiyo wiki kama 4-5 hivi nilikuwa nafuata mzigo wangu hapo Shekilango hapo. Sasa nikajiuliza nitumie usafiri gani? Nikaona sasa pale ni Shekilango. Jioni jioni hivi saa 12 hivi moja kasoro. Ngoja nichukue mzigo alafu niingie mwendo kasi.
Faster tu.
Subiri usafiri faster tu nitakuwa nyumbani. Chukua mzigo nikaingia pale, unakata tiketi safi tu. Kata tiketi pale, unaenda sasa kusubiria mwendo kasi unaotoka huko Kariakoo wapi wapi kivukoni kwa ajili ya kwenda hivi Kimara. Bwana nimetoka saa 3, sio nimetoka na mwendo kasi. Ibidi tu nirudi